Shalom watu wa Mungu, kwa majina naitwa Nabii Morris Ernest, mtumishi wa Mungu ambaye ninatumika hapa katika huduma Divine Network Ministry International ambayo iliyoko hapa Mwanza nyuma ya shule ya msingi Furaha. Siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu hapa.
Pastor Neema Daudi, ninayemtumikia Mungu chini ya baba yangu mtu wa Mungu nabii wa Bwana katika madhabahu iliyotukuka sana.
Amen. Watu wa Mungu, natamani sana ni kukaribishe kwenye mkesha uliobeba neema. Najua kuna mikesha mingi umevuka na kuna namna ambavyo umehudhuria sana mikesha, lakini kwa ufunuo ambao Mungu amewaachilia kwenye madhabahu ya kinabii, ufunuo ni ufunuo ambao utakuvusha mwaka kwa neema isiyokuwa kawaida. Kumbuka ya kwamba tutavuka miaka miwili ndani ya usiku mmoja. Usipofahamu namna, narudia hili kauli watu wa Mungu, usipofahamu namna ya kuvuka miaka miwili ndani ya usiku mmoja, unaweza ukajikuta ukavuka mwaka lakini magumu yakawa ni yale yale, shida ikawa ni ile ile. Lazima utambue namna ya kujua kuvuka miaka miwili ndani ya usiku mmoja. Kwa hiyo ukifika mapema kuanzia ule muda wa saa 2, utapata fursa pia ya kuweza kuonana na mtu wa Mungu, kwa sababu nitakuwa na unabii na watu baadhi ambao watawahi. Alafu kumbuka tunaanza saa 3 mkesha wetu ambao utakusaidia namna ambavyo utakavyoweza kuacha mwaka 2024 na kukabili mwaka 2025. Ni neema ya miaka miwili ndani ya usiku mmoja. Kuna jinsi ya kuvuka pale. Pastor Neema, unaonaje neema siku hiyo?
Mtu wa Mungu, nabii Bwana, mkesha huu sio mkesha wa kawaida. Kwanza haijawahi kutokea kwenye huu mji wa Mwanza kukatokea na mkesha kama huu wa kuvuka miaka miwili kwa wakati mmoja. Mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, Mungu huwa anafanya kazi kwa majira na wakati. Kila jambo linakuja kwa majira yake. Mungu ametaka kutuvusha, kutuingiza msimu mpya kwa ufunuo usiokuwa kawaida. Na ukumbuke umesema kwamba mkesha huu utakuwa na keki ya upako.
Utakuwa na keki ya upako.
Utakuwa kuna keki ya upako. Tafsiri ya keki ya upako ni nini? Keki ya upako ni tamu. Inamaanisha Mungu anakwenda kuyaondoa machungu kwenye maisha ya mtu ambayo walitembelea mwaka 2024. Anaingiza utamu kwenye mwaka 2025. Watu wasiingie na machungu. Kama watakavyokula keki ikiwa tamu na maisha yao yakawe matamu, wakayafurahie mwaka unaokuja. Mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, mkesha huu utakuwa sio mkesha wa kawaida. Kuna mtu atavuka kiroho. Nabii, Mungu amekuita kuvusha watu. Kuna mtu amewekewa mipaka katika maisha yake. Unajua mtu anaweza akatembea kimwili, anaonekana yuko sawa, mambo yake yote yako sawa, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kamba inamvuta nyuma. Kuna wengine kuna madhabahu za giza sasa hivi wameshaandikiwa kwamba hawa watu hawatavuka. Kwa neema ya Mungu ambayo Mungu amekupa, watu wote najua aliwakusudia Mungu watakuwepo, na ni wewe unayetuangalia.
Ndio.
Hauna sababu za kukaa huko sasa hivi. Anza kufanya maandalizi ya rohoni. Kumbuka pia mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, Mungu amempa neema ya neno la kinabii. Mungu anasema kwamba neno la kinabii ni taa. Neno langu ni taa itakayokuangazia katika njia zako. Kumbuka mwaka ni safari. Huwezi ukatembea pasipo kujua unakokwenda. Neno la kinabii ni taa inayokuangazia kwenye safari yako yote ya mwaka 2025.
Yes. Mungu ni Alfa na Omega. Nini maana ya Alfa na Omega? Ina maana Mungu ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo napokuambia kwamba ni mkesha inabeba miaka miwili, Mungu yeye anaanza na kumaliza. Na katika miaka huwa kuna vitu vikuu viwili vya msingi sana. Kuna mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza. Huo ndio inabeba mwaka wa 12 na wa kwanza. Tuko mwezi wa 12, iko siri ya ndani ya mwezi wa 12, jinsi ambavyo unatakiwa umalize, alafu uanze mwezi wa kwanza. Hiyo ndio miaka, mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna ufunuo wa kipekee sana ambao unatakiwa ufahamu siku hiyo ya mkesha. Fika mapema saa 3 kamili, fika hata saa 2 ili uweze kuonana mimi, ni tabiri kile ambacho Mungu ataniambia juu yako. Kumbuka tuko hapa Mwanza Buhongwa, Nyuma ya shule ya msingi English Medium Furaha, hapo Furaha English Medium Furaha. Ukifika hapo ulizia kwa Nabii Morris, tuko nyuma hapa na kila mmoja atakuleta. Fika mapema, njoo na familia yako, njoo na nyumba yako, upokee neema ya miaka 2 ndani ya usiku mmoja. Mungu alivyo Alfa na Omega, wa kwanza na wa 12, ujue namna kumaliza. Karibu sana, naitwa Nabii Morris. Mungu akubariki sana. Wai mapema. Amen.